Jambo zuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu azibariki ndoa zetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapa kuna neema mbili. Moja nitaifundisha na si aibu. Nenda katafute miti nitakaokutajia, lakini usisahau kuniombea dua. Na mengine ishasagwa, utaingia hapa kwa hapa kwetu Dar es Salaam Kariakoo. Mashallah, Kariakoo ina dawa nyingi kweli kweli za kiasili. Naweza kusema hakuna dawa isokuwepo. Kariakoo kuna dawa nyingi sana. Nimeitengeneza hii dawa hii, yani haka kadawa kadogo lakini kazuri kweli kweli. Hii ni dawa inatibu kifua cha mishipa, ni dawa inatibu mafua makali, ni dawa inatibu kikohozi kikali, ni dawa inatibu sana pumu. Mimi sina dawa nyingine ya pumu, nategemea hii hapa biidhnillah. Lakini pia hii ni dawa inatibu memory, inasaidia mpaka choo. Ni dawa hivi ilivyokuwa ndogo, tunaweza tukatumia watu 50 hii dawa na ikatosheleza. Ni dawa zamani nilikuwa nikitembea nayo misikitini, nikimlisha tu hivi mtu anaitaka. Maana ukifanya tu hivi ndio ushatibu mafua kila kitu. Yaani unasikia fresh kweli kweli na kufungua hata ile fahamu. Hasa wale wanaokaa mpaka achome sindano, umeona sasa ndo anaweza kupumua vizuri, kubreathe, basi hii inamsaidia kweli kweli hii dawa. Vitu vyake vilivyochanganywa. Hii tumeita swadhiria kwa matatizo ya kifua. Wanasema kifua hasa kwa mtu mzima sio kizuri. Watu wengi mara nyingi wanafariki kwa kifua mpaka kinakuwa kifaduro. Nimeshuhudia watu wengi anakohoa kuku kuku mfululizo mpaka anakufa. Hii dawa yalipotokea ya madude ya COVID-19 corona, nayo niliipasisha. Zamani nilikuwa na branch UK kule. Basi kuna mmoja katika watu wao alitumia hii dawa, basi alipata nafuu sana ya maradhi ya kuambukiza kwa upepo COVID-19. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana mashallah. Kitu cha mwanzo, haba sauda ya unga. Andika hapo ulipo, haba sauda ya unga. Wewe ukifika maduka ya asili sema tu jamani, naombeni haba sauda. Kitu cha pili katika hii dawa ni tangawizi ya unga. Tangawizi ibrendi ile iwe kama juisi. Tangawizi ile ibrendi iwe juisi. Tangawizi iwe juisi. Basi ile tangawizi unaichanganya na haba sauda. Hicho ni kitu nafikiri cha pili. Kitu cha tatu ni unga wa kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni tiba nzuri sana ya kifua. Kitunguu swaumu ndugu yangu. Kitu cha nne ni asali fresh. Asali yenyewe ile pia inawekwa katika hizi dawa. Kitu cha tano, kuna kitu kinaitwa halmiti. Halmiti ni dawa nzuri sana, pia yenyewe unaweka humo. Lakini kitu cha tano baada ya hiyo halmiti, kitu cha tano, la haula wala quwwata, ni formula nimeiandika, hizo zitakutosha. Lakini kitu cha tano, kwa sababu sikuishika daftari yangu ya zana, sikuiweka. Cha sita, kitu cha sita na saba. Lakini kitu cha tano ni karafuu, karafuu ya unga. Karafuu ya unga ndani yake iwekwe. Halafu vile vile alkasus pia inasaidia kifua. Hiyo ni kitu cha sita. Alkasusi. Alkasusi. Kitu cha saba ndio hicho nimekisahau, lakini hivi vinatosha pia. Kitu cha saba nimekisahau katika mazungumzo yangu, kikinijia nitakutajia. Weka roborobo tu na asali kama lita 3. Weka roborobo na asali kama lita 3. Inshallah khairi, ni dawa nzuri kweli kweli. Yule ambaye hawezi kutengeneza atupigie simu, tutampatia inshallah. Hizi dawa zote hizi hazina affected yoyote, ni mfumo wa matunda, ni mfumo wa vyakula, lakini pia ni dawa zinatibu maradhi mengi na kensa na kila kitu. Ukiila yeye mwenyewe utaielewa tu. Ni dawa nzuri sana. Yaani ukiilamba tu hivi, yani unaona inafungua, yani unajihisi fresh. Unajihisi fresh. Mimi nachekecha madawa Mara nyingine nakuwa na chafya nyingi sana, mara nina muhadhara. Sasa nitawezaje kwenda kuongea muhadhara? Basi nafungua tu nalamba tu hivi basi khalas. Hata mtoto mchanga unampa, inasaidia sana. Vikohozi sio vizuri, vikohozi. Tuepuke pia kunywa sana maji baridi.